Ametuleta tena ndani ya nyumba ya Mungu. Jeria Santi, karibu. Utaongea hiyo baadaye. Sasa tumeingia upande mwingine. Otherwise, nimeokoka. Yesu amenilinda, amenipa amani. Nazidi kufurahia wokovu katika Bwana. Leo ninataka kuongea juu ya mnadhiri. Mnadhiri, a Nazarite. Mnadhiri. Mnadhiri ni nani? Kazi yake na mwito wake. Haya ndiyo baadhi ya mambo nitakayeyaongea. Ni nani mnadhiri? Kazi yake na mwito wake. Mnadhiri sio Levite. Levite si kuhani. Kuna tofauti ya hizo vitu zote ninaongea. Kunaye kuhani ambaye hufanya kazi ya ukuhani ndani ya nyumba ya Mungu. Kunaye mnadhiri. Mnadhiri ni mtu ambaye amejitenga ama ametengwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya unadhiri ama a Nazarite. Na tutakapoendelea nitakwambia na utajua. So mnadhiri ama mnadhiri ama a Nazarite. Mnadhiri ni mtu ambaye amezaliwa akiwa mnadhiri. Kule kikwetu zamani kuna watu tuliambiwa walizaliwa wakiwa waganga, na unashindwa, kwani siku hizi hawazaliangi wakiwa waganga? Kwani ile usamani iliisha? Mimi nilisikia hivyo, na Wakikuyu wanasemanga aciarirwo na mbugu. Sasa Kikamba hizo sijui ni nini zinaitangwa mbeu mbu.
Ni hiyo tu mbegu.
Yaani huyo mtu alizaliwa na hizo. Basi kama upande ule mwingine wa shetani, ufalme ule ulijitukuza. Leo kuna watu walizaliwa wakiwa wametengwa na wameitwa na Mungu. Lakini duniani kuna watu walizaliwa enzi zile, lakini leo kwa jina la Yesu kusizaliwa watoto kama wale, lakini kuzaliwe watu ambaye wana mwito na wameitwa na Mungu.
Amen.
Nilipokuwa nikifikiria kuona jinsi Mungu wetu ameinuka siku za mwisho, sijui kama mnajua, ni juzi juzi tu tulitangaziwa kanisa la shetani limefungwa hapa town, si mnajua hivyo? Na lilifungwa kwa sababu ati walifilisika, hawana pesa, na watu walikuwa wanasema ni afadhali nenda nikaabudu shetani nipate mapesa. Hakuna, hiyo ni uongo mtupu, na hakuna kitu shetani yako nacho. Ukisoma kwenye Hagai 2:9 na hapo chini inasema nimebakisha kidogo, hapo juu sorry, nimebakisha kidogo niutikise ulimwengu, nazo zile vitu watu wanayetamani ni wanyang'anye. Alafu wakisha nyang'anywa zenye zote wamechukua wameficha, wanyang'anywa wao zipeanwe ndani ya nyumba ya Mungu. Ambia jirani yako ngojea kidogo, na utangojea sana.
Ngojea kidogo, hautangojea sana.
Nakwambia watu wa Mungu wanaenda kutajirika.
Amen.
Shetani ananyang'anywa mali ambayo ametuibia hiyo miaka yote, na hizo vitu zinaletwa tena ndani ya nyumba ya Mungu. Hatungojei sana. Kama amefilisika, sio nyumba iko na hapa Nyerere Road, si mlisikia ilifungwa? Maana walikuwa na deni ya millions and millions. Hizo mamilioni deni ambao walidaiwa, sasa walinyang'anywa na zimeletwa ndani ya nyumba ya Mungu. You say your neighbor, unatoka hapa uende wapi? Unajua hapa ndipo vitu zinakuja ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa wale ambao wanamngojea Mungu, hapo ndipo vitu zinakuja. Sorry, nimetoka out of my context. Nilikuwa ninaongea juu ya mnaziri, mtu ambaye mnadhiri, mtu ambaye amezaliwa akiwa na mwito wa Mungu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Wacha wale wa kujituma, wacha wale wa kujiita. Kuna watu walizaliwa wakiwa na mwito wa Mungu ndani yao. Na ndiposa ninasema mnadhiri ama a Nazarite ni mtu amezaliwa akiwa ameitwa na ametengwa, au yeye mwenyewe amejitenga kwa kazi ya Mungu. Unajua kuna watu wameshukia maisha yao, wamedharau maisha yao, lakini wamependa kumwishia Bwana na kuifanya kazi yake Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu kweli walijipeana kwa Mungu kama zawadi, na huko wakakaa na wakaambia Mungu, hapa hatutoki. Amen.
Amen.
Namba ya pili, Tumesema kazi ya huyo mnadhiri ni nini? Ama mnadhiri, kazi yake ni kuwa msimamizi wa watu na kuwajulisha mapenzi ya Mungu. Kuna mama anaitwa Debora kwenye kitabu cha Waamuzi sisomi. Debora alikuwa ni nabii, Debora alikuwa ni mkubwa na alikuwa muamuzi kati ya Waisraeli. Na wakati Mungu alimuinua Debora, wanaume walikuweko, lakini Debora alisimama akawajulisha watu mapenzi ya Mungu na vile vile akawasimamia. Na vile vile yeye alikuwa ameinuliwa na Mungu kwa ajili ya wakati hakukuwa na mtu angeweza simama kwenye pengo. Sema mimi nitasimama.
Mimi
Jambo la tatu tumesema ni nani mnadhiri, kazi yake na mwito wake. Jambo la tatu, wengi huwa wamezaliwa na wito wa kuwa mnadhiri. Kuna watu ninasikianga hofu saa zingine, but kulingana na masomo wanaitangwa kwa jina lingine contemporatives. Contemporatives ni watu wamejipeana waende wakamtumikie Mungu. Hawajijali, hawajishughulishi, lakini wamejitoa kwa kazi ya Mungu. For example, ile kanisa la Catholic. Hebu angalia maisha ya wale watu. Wale wanaitangwa mapristi. Sitaki kuwaita ile jina watakaga kuitwa hiyo, hapana. Hiyo. Hawa watu waliacha watoto wao, waliacha wazazi wao, wakaacha watu yao, wakaacha mashamba yao, wakaenda wakajipeana kama zawadi kwenda kumtumikia Mungu. Kumbuka wanakuangwa na wasichana wengine warembo huko. Sisemi wewe ukawaoe, huwezi ukawaoa, maana walisema hawataolewa, waende wakamtumikie nani? Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tukikuja upande huu sasa wa kiroho, Biblia inasema ni afadhali mtu aoe kuliko hiyo. Sasa usiongee hapa hiyo. Sasa utafanya kichapo yako hiyo, wachana na hiyo. Sasa wataenda wajisomee. Kwa hivyo Paulo alisema ni vizuri mtu aoe, ama ni vizuri mtu afanye nini? Aolewe, kuliko kukaa namna gani? Na hapo tumefungia. Na hawa watu kabla hawajaenda kutumika, kuna kiapo huwa wanapewa ama wanakula kiapo ya vile watakavyomtumikia Mungu kama wanadhiri. Leo president wa Kenya kabla hajachukua upanga anakulanga kwanza kiapo. Mnaonanga hivyo? Haijalishi atakula kiapo akiwa upande gani wa Ukristo ama wa Uislamu, lakini ni lazima akule kiapo, na baadaye anasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Hakuna mahali wanasemanga mapepo nisaidie ama shetani nisaidie. Wanamalizanga na kusema Mungu nisaidie. Amen.
Amen.
Hesabu 2 mstari wa 2. Tunataka tuone kiapo cha mnadhiri ama mnadhiri, a Nazarite. Amen. Uliza your neighbor, tulio hamwe. Muulize kwa lugha, tulio hamwe.
Chebamwe
Tuibamwe. Ndio hiyo. Tulio hamwe. Amen. Amekuongelesha ama bado anakasirika?
ameongea.
Ana furaha. Aya. Hesabu. Hesabu ni kitabu cha Dari, Kikamba, Motalo. 6 mstari wa 2. Biblia inasema hivi: nena na watu wa Israeli uwaambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya munadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana. Hapa tunakuta mtu anajitenga na anaweka nadhiri kuwa munadhiri, haijalishi kama ni mume ama ni mke. Amen.
Amen.
Katika wito wa mnadhiri ni lazima uwe tu wewe ni mtu, si lazima uwe mzee ama mama, si lazima uwe msichana ama kijana. Mungu ameitana katika hiyo wito kwa watu wote. Na basi Biblia inasema waambie, nena na wana wa Israeli waambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa kubwa, hiyo ni nadhiri kubwa, yaani kukataa maisha yako.
Jeria anaolewa mwezi wa 8 tarehe 9. Lakini kuna wengine wanasema hata siangalii hapo. Nyinyi endeleeni tu. Mimi bado niko nyuma polepole na ninaweza fikiria kutoolewa ama kutooa. Basi hiyo ni nadhiri kubwa. Na Biblia inasema na hii nadhiri ni ya mnadhiri ili ajiweke wakfu kwa Bwana. Huyu mtu ameweka nadhiri ya kwamba yeye Mungu, maisha yangu nimeyakataa, natamani tu nikutumikie. Hiyo ni nadhiri kubwa according to the Bible. Verse 13, hii ndiyo sheria ya mnadhiri. Mtu anapoweka nadhiri, basi anakuwa na sheria za mnadhiri, na inasema hivi, na sheria ya mnadhiri ni hii: zitakapotimia hizo siku za kujitenga kwake, ataletwa mlangoni pa hema ya kukutanikia ama ya kukutania. Na by the way, nimeongea sana. Mnadhiri ni nani? Who is a Nazarite?
Ni mtu aliyeteuliwa
Ehe.
kwa ajili ya kazi fulani ama kwa ajili ya kazi ya Bwana. Amewekwa wakfu.
Hiyo ni sawa. Unajua ninaweza kuwa nimeenda na kumbe niliwacha mkiwa hanging. Hamujajua mnadhiri ni nani. Na nilisema Debora alijitoa wakati Israeli hakukuwa na mtu wa kuamua, a judge. Hakukuwa na mtu wa kuamua. Na on the other side alikuwa ni nabii. Lakini akaingia katika kazi ya kuamua, na alikuwa mama. Mama ni kumaanisha alikuwa ameolewa. She was a sister. Alikuwa ameolewa Debora. Tunapata stori zake kwenye kitabu cha Waamuzi 5, Judges chapter 5. Utapata stori ya Debora. Muamuzi ni mtu yule ambaye husimama katika mwanya awaambie watu vile Mungu anavyonena na amue watu. Kuamua watu kama wamekuja na makesi anatatua. Je, ndani ya nyumba ya Mungu leo hapa tuko na mnadhiri, mtu ambaye anasikia Mungu, mtu ambaye anaweza kuamua watu. Pastor si mnadhiri. Pastor ni Levite. Wacha niwarudishe katika kitabu cha Luka. Inasema kuna watu watatu wakati yule jamaa aliuawa, mwenye alikuwa anateremuka kutoka Jerusalem akienda Jericho, akaanguka mikononi mwa wanyang'anyi na akaporwa kila kitu. Yule jamaa alikuwa anaitwa nani? Hana jina na hajawahi pewa jina. Biblia inasema mtu wa kwanza akapita pale, na yule mwenye alipita pale alikuwa a Levite. Na alipofika pale kuhani akamwangalia na hakumguza, akapita kando na akaenda. Mtu wa pili akapita pale, alikuwa ni nani? Mtu wa pili kupita pale. Ha? Simuniongeleshe kwa sauti tafadhali. Mtu wa pili. Tuko mtu wa pili. Mlawi. Mlawi naye akakuja akapita pale. Mlawi kwanza ni nani? Yule wa kwanza alikuwa kuhani. Na on the other side aliitwa a Levite. Levite na Munaziri zinalingana. Na wa pili ni Mlawi. Mlawi ni mtu alitumika madhabahuni. Na kwa sababu ya sababu za kimadhabahu, wala watu wangemhurumia, lakini hawangemguza na wangemsaidia. Ni kwa sababu ya zile nadhiri ambazo nitawaambia hapo nchini. Na mtu wa tatu ambaye mnampenda sana na mnajua kila mtu anamjua, alipofika hapo, huyo mtu wa tatu anaitwa Msamaria mwema. Bwana asifiwe. Basi sasa angalieni, kati ya ile example nimepeana, nimewaambia tofauti ya kuhani na Mlawi, sawa? Na wote walipitia hapo. Kwa hivyo kuna kuhani na kuna Mlawi, lakini Mnaziri hakupita pale. Na hawa watu wawili kiapo chao kama hiki nimekisoma ni pamoja ya Walawi na makuhani ni the same nyakati hizo. Na hapa ndipo tumesema sheria ya mnadhiri, verse 13. Na sheria ya mnadhiri ni hii: zitakapotimia hizo siku Za kujitenga kwake, ataletwa mlangoni pa hema ya kukutanikia. Siku itakapofika na kusema leo ndiyo siku nimeamua nikamtumikia Mungu katika ofisi ya mnaziri ama mnadhiri, basi aliletwa mlangoni pa hema. Verse 18, naye mnadhiri atakinyoa kichwa cha kujitenga kwake. Atakapoingia, nywele ile ya kwanza ni lazima inyolewe. Sasa ingia akiwa fresh. Maana mnadhiri wote alijulikana kwa kichwa chake. Nitawaambia baadaye. Na Biblia inasema atakapojitenga aingie mlangoni pa hema ya kukutanikia, kisha atatoa hizo nywele za kichwa cha kujitenga kwake na kuzitia katika moto ulio chini ya madhabahu ya sadaka za amani. Katika kanisa la mwanzo ambalo lilikuwa pasia haijapasuka, kuna mahali kulikuwa kunaakishwa moto wa kumtolea Mungu dhabihu. Dhabihu zingine zilitolewa, zingine zilikuwa ni nadhiri. Unaambia Mungu, ukinifanyia hivi na mimi nitafanya hivi. Na siku ile Mungu anakufanyia jambo ulipomwambia, unaleta kondoo wa kumteketeza kwa ajili ya nadhiri. So naye mnadhiri atakapoweka nadhiri yake mbele za Bwana, alikuwa na hapa na kichwa chake na nywele zake. Na Biblia inatufundisha usije ukaapa na kichwa chako. Amen.
Amen.
Biblia inasema hivyo. Lakini walikuwa na hapa hivyo. Alafu baadaye nywele zinakuja zinateketezwa mahali sadaka za amani zilikuwa zinateketezewa. Na ndiposa aliambiwa akiingia kwenye hema ya kukutanikia, mlangoni pale nywele inanyolewa, na inanyolewa na wale ambao ni makuhani, alafu wanaiteketeza. Na huyo mtu kuanzia dakika hiyo amejitenga ili awe a Nazarite ama mnadhiri. Na baada ya hiyo kiapo basi, verse 19, after the vow, baada ya kiapo, verse 19 nasema hivi, kisha kuhani atautoa mkono wa huyo kondoo mume uliotokoswa na mkate mmoja usio na chachu ama usio chachu, atautia kikapuni na mkate wa kaki, naye ataitia mkononi mwa yule mnadhiri baada ya kunyoa kichwa cha kujitenga kwake. Katika yale madhabahu, Biblia inasema baada ya hivyo kuna mkono mmoja utatolewa wa kondoo, wa mbuzi, wa madhabahu, wa dhabihu ambayo ilikuwa imetolewa. Kumbukeni hivi, katika nyumba ile ya kwanza ya hema, sio ya leo, kule jangwani, kule Israeli, kule Bethlehemu, kule Jerusalem, kulikuwa na nyama za kila siku kwa ajili ya watu kukuja kutoa sadaka zao. Zingine ziliambiwa ziteketezwe kabisa, na zingine zilikuwa zinagawanywa. Kuna ile ilikuwa ya Mungu na ile ya kuhani. Bwana asifiwe sana. So kwa sababu kuna mnadhiri ameingia na anatoa kiapo ama anaweka kiapo mbele za Mungu, alikuwa anapewa chakula ya madhabahuni akule na mkate wa madhabahuni awe naye kwenye kikapu, ndiyo anze safari yake ya kwenda kufanya kazi ya uamuzi. Kwa hivyo alibeba chakula, alikuwa na chakula kwenye ile safari, na hiyo chakula aliitoa madhabahuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Uliza ndugu yako, unaletanga chakula kwa ajili ya madhabahu? Sisande mulitoa, sisande mulitoa, sisande mulitoa. Wangapi hawakutoa sande? Sasa hapa mkuja mnaziri, tutatoa mkono wapi tumpatie na mkate kama hakuna? Lakini kwa sababu mlitoa iko. Amen.
Amen.
Na mimi ndio nitajua sasa huyu ni mnaziri, mnadhiri apewe hizo vitu na anaenda. Biblia ilikuwa inasema hivyo. Na verse 21 ni sheria ya mnadhiri. Sheria 21, sheria ya mnadhiri awekaye nadhiri ni hiyo.
Tena ni sheria ya sadaka yake atakayomtolea Bwana kwa ajili ya kujitenga kwake, pamoja na vitu vile ambavyo aweza kuvipata zaidi, kama nadhiri yake awekavyo, ilivyo ndivyo impasavyo kufanya na kuiandama sheria ya kujitenga kwake. Huyu mnadhiri akiingia katika kazi ile, akiendelea, Mungu atambariki na atakuwa anatoa kwa ajili ya unadhiri wake. Atakuwa anatoa vitu kwa ajili ya kudumisha ule mwito wake wa kujitenga. Na basi, in the Old Testament, makuhani hawakuwa wanatoanga sadaka, bali walikuwa wanapokea kutoka kwa watu. Kwa nini hawakuwa wanatoa sadaka? Ni kwa sababu hawakuwa na shamba, hawakuwa na biashara, hawakuwa na kondoo ama mbuzi. Kazi yao ilikuwa madhabahuni, na hawangechukua kutoka madhabahuni na mkono huu na mkono huu pewe urudishe tena madhabahuni. Hiyo ilikuwa zero work. Ndio sababu hawakutoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo si hivyo. Mkinunua mfuko ya simiti, ninafaa ninunue, maana tunajenga nyumba. Na wewe na mimi tuko na karama sawa sawa. Hakuna karama iliyo kubwa kuliko nyingine. Mimi kazi yangu ni kuwachunga. Kuna mwingine ya kuwaletea watu ni wachunge. Mwenye analeta na mwenye anawachunga wote ni sawa sawa. Kuna mwingine anatoa unabii, hata huyo anatoa unabii, mwenye kuchunga na mwenye kuleta mbele za Mungu, tuko sawa. Mwingine ni mwalimu wa neno la Mungu, huyo mwalimu wa neno la Mungu, mwenye kuchunga, mwenye kuleta watu, nabii na huyo mwalimu, we are equal before the eyes of God. Hakuna mkubwa kuliko mwingine. Na mnadhiri anaambiwa basi atoe, maana atakuwa ameinuliwa. Hawezi ukaamua watu mnadhiri kama na wao in change hawakuambii ni asanti, umetupatanisha vizuri, tumekuwa sasa na amani. Hauwezi ukaenda ukaambia watu vile Mungu anataka wafanye, na wewe ukose kitu ya kuleta madhabahuni. Ulize your neighbor, Mungu amekuita na mwito gani?
Mwitwa
Haya, sasa sikiza Waamuzi 13 mstari wa 5. Masaa yananikimbia na mimi nataka kukimbizana na hii masaa. Judges chapter 13 and verse 5. Inasema hivi: kwani tazama, huyo ni mke wa Manoa, mama yake Samsoni. Jina yake anaitwa nani? Ai, ai. Jina ya mke wa Manoa aliitwa namna gani? Sasa angalia, nimesomesha hii kwa Bible study. Aliitwa nani? Kwa sauti. Kwa sauti. Siongee kwa sauti kama unakumbuka. Unakumbuka? Ah? Hapana. Si bora alikuwa Musa, mke wa Musa. Mke wa Manoa, mama yake Samsoni. She had a name. Aliitwa nani? Nani anajua? Nani anakumbuka? Hiyo ni homework. Na mtapata ngo kwa Biblia. Aliitwa? Au umesahau? Ni vile ulikuwa umebeba sana. Ako na jina. Na jina lake ni fane, ni refu, maana ni la Kiyahudi. Anyway, sasa tuko katika historia ya mke wa Manoa. Sasa ni Judges 13 verse 5. Judges 13 verse 5 ndio inaongea juu ya sheria na viapo na mnadhiri ni nani. Hebu tuangalie mnadhiri hapa tuone. Kwani tazama, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake. Kwa hivyo mnadhiri hafai kufanywa nini? Kunyolewa nywele. Sasa leo kuna wanadhiri wanajitanga Rastafari. Oh, ni wanadhiri kweli. Haya, wembe usipite kwenye kichwa chake. Jambo la pili, maana mtoto huyo atakuwa, imeandikwa, kwani usomi yako? Mnataka tu niwasomee yangu na mimi nikinyamaza kama vile mmeninyamazia. Huyo mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu yani atazaliwa kutoka tu tumboni. Alikuwa Mungu amemchagua, amemtenga na amemfanya kuwa mnadhiri toka tumboni mwa mama yake, na ni lazima mama amchunge, na ndiposa anaambiwa uwembe usipite juu ya kichwa chake.
Alafu naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisiti. Mnadhiri ni nani? Ni mtu wa kuwaokoa watu, si ndio? Mnadhiri anaweza pigana vita zile zingine, sio zile tunapigananga sisi. Alikuwa anapigananga zile zingine, sisi tunapigana vita ya kiroho. Aliambiwa kitu ya kwanza, asinyoe kichwa chake. Waamuzi 16:17. Tunataka sasa tuone huyu mnadhiri yale mambo aliyoyafanya yeye mwenyewe akiwa mnadhiri. Amelelewa na mama yake, mama yake akiwa mjamzito. Tutasoma habari hizo hapo chini. Kuna yale masharti alipewa. Amen. Najua mama mnapeangwa masharti wakati mnaendanga kliniki. Unaambiwa sukari wachana naye. Mnaambiwa muachane na chumvi. Mnaambiwa muachane na chakula mkule mawe. So mimi sijui, bana mimi si mama, lakini kuna yale masharti mama hupewa. Si ni sawa? Hapo wamama wamesimaili. Sijawahi kuwa mama na sitakuwa mama, nilizaliwa nikiwa mwanaume. So story hizo mimi sijui, lakini kuna masharti, si ndio? Unaambiwa sasa afya yako mama imeanza nini? Na hii miguu vile imefura, sijui ukae hivi usikae hivi. Okay, hiyo ni ya wamama. Wewe kwani wewe ni mama? Kama mimi si mama, hata wewe si mama. Wamama ndio wanajua. Na maybe siku moja watatuambia. Okay, Judges chapter 16 verse 17. Wacha tuangalie sasa yale mambo ambayo Samsoni aliyafanya, alafu wenyewe mtajaji kama hiyo ndiyo sheria ya mnadhiri. Sawa? Judges 16 verse 17. Ndipo sasa huyu ni Samsoni na kuna jamaa anaitwa Delila. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Samsoni amemwambia Delila yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe. Hajawahi nyolewa. Zile siku zingine alimwambia nikifungwa na kamba, zile siku zingine zilikuwa anamwambia nikifanyiwa hivi nitapigwa. Lakini siku hii alimwambia siri zake za kuwa mnadhiri, hajawahi nyolewa kichwa chake. Na anaendelea kumwambia maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu. Yaani amekuwa mtu ambaye alizaliwa Mungu akiwa amemuita na amemtenga. Na Biblia inasema tangu tumboni mwa mama yangu nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka. Amen. Nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Yaani alisema siri za moyo wake. Aliongea yale yaliyokuwa ndani ya moyo wake. Saa zingine vijana na wasichana, keep your secret. Bwana asifiwe sana. Wamama na wazee, tuwekeni siri za kuzaliwa kwetu. Amen. Wakati mwingine tuna watu ambaye walizaliwa from day one, Mungu akaanza kudili na wao na hawakujua. Siongei kwa sababu yako dada yetu, ulituambia historia yako kidogo, but ninajua ukiwa na miaka 6 ni nini ilifanyika. I know. Na hiyo isikushtue, maana Mungu anaye njia ya kutafuta mtu wake mpaka amkamate. Na unaweza pita kwingi Mungu akikutafuta. Niko na ushuhuda kama huo. Nilipitia mambo mengi Bwana akinitafuta, lakini leo ninaweza kumwambia Mungu ni asante. Ni kwa sababu ya mahali amenitoa na mahala amenifikisha. Jamaa akasema siri za moyo wake, na anaambia Delila. Na Delila ni nani? Ni shetani. Yaani umetandikiwa kitanda chako mpaka kwa shetani. Sasa tulisema nikienda chini wewe Mungu, hata ukienda kwa kahaba Mungu hakuangu yuko, maana ni kwa kahaba, si Mungu. Na nikisema kahaba hata wanaume ni makahaba. Ukienda kwa kahaba mwanaume, si Mungu anakuanga wapi? Hakuna Mungu mahali ya kuangu. Mungu anakuangwa kila mahali. So akiwa kwa Delila, Biblia inasema hakuwa kwa kina Samsoni. Hii jamaa alikuwa mbaya. Alikuwa ameenda kwa kina Delila. Na akiwa huko akasema siri za moyo wake. Na verse 19 inasema naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamuita Mtu akavinyoa vile vishungi saba. Huyu munadhiri alikuwa na vishungi saba. Sasa Kikuyu ndio ninajua vishungi ni nini. Makundo mugwanja. Vishungi ni nini kwa Kikamba?
Makundo, makundo, makundo.
Ha? Makundo. Haya, kumbe nao makundo. Hii Kikuyu na Kikamba ni sawa. Kwa hivyo alikuwa na vichungi saba zenye alikuwa amefungwa saba za nywele za kichwa chake. Na Biblia inasema akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Akasumbuliwa, nguvu zake zikamtoka. Na verse 21 inasema Wafilisiti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremuka naye Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Turudi sasa Judges 13:14, tuangalie sheria za mnadhiri na tuone ni sheria ngapi hapa Samsoni alivunja. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
E.
Niko karibu kumalizia. Judges 13:14. Waamuzi 13 mstari wa 14. Hapa ni mama ya Samsoni anaambiwa asile kitu chochote kitokacho katika hamujafika huko ama ninasoma kwingine? Tunasoma Judges 13
Msabibu. Asile kitu chochote.
13:14. Asile kitu chochote kitokacho katika misabibu, wala asinywe divai wala mvinyo.
Msabibu.
Samsoni alikunywa divai, alikunywa mvinyo, alikunywa. Ni vile hiyo sina. Lakini the next chapter inasema akaenda sasa, sio Gaza, Timina, akapata mrembo wa Timina. Na Biblia inasema akiwa huko Timina wakafanya urafiki na akaendea wazazi wake, na akiteremuka. Sasa tukifika kwa wazazi nitawaambia ni wapi. Akifika huko Timina kukawa na sherehe. Yaani wazazi wakiongea ile mali wanaitishwa, upande una vijana wanaendelea tu story twao. Na Biblia inasema walikuwa wanakula na kukunywa. Samsoni akala na akanywa huko Timina. Tutafika huko. Na Biblia inasema wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Bwana asifiwe sana. Ayatunze Samsoni, maana ni mimi nimemwamuru. Leo kuna yale mambo Mungu ametuamuru. Chakula kingine sio yetu, ni ya nguruwe. Amen.
Amen.
Si lazima ukule hata chenye kitakuharibikia tumbo, wachana naye. Kula chenye kitakusaidia, kula chenye kinakufaidi. Amen. Lakini ni vizuri uelewe, hii si ya watakatifu, hii ya upande ule mwingine, na hii ndio yangu. Aliambiwa usile nyama za vitu najisi. Samsoni alifanya hayo makosa yote, alikula hata nyama iliyokuwa najisi. Waamuzi 14 verse 5. Judges 14 verse 5. Aha. Umefika hapo? Si ni hapo tu mbele. Wacha nisome sababu ya muda. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timina, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timina, na tazama, mwana simba anamhurumia. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mikononi mwake, lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Akiteremuka kwenda Timina, akakutana na mwana simba, akamhurumia na akamshika, akampasua na mikono yake, na hakuwa na kitu mnyama. Nao walikuwa bado wanateremuka. Verse 7. Basi akateremuka na kusungumuza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana. Hapa njiani ako na mama na baba. On the way akatoka kidogo, Biblia hii haielezeangi vizuri, alikuwa ameenda kujisaidia na wazazi wakaachana, alafu akutana na mwana simba akampata. Oh, sorry, ni the other stage. Hapo ndio alikuwa ameenda kujisaidia, lakini hii ni simba alikutana naye akaishika akaipasua. Na Biblia inasema walipofika huko akaona huyo mwanamke akampendeza sana. Verse 8.
Kisha baadaye akarudi ili kumtoa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba, na tazama, nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Sasa walipoenda wakarudi nyumbani, na siku ingine alipokuwa anateremka Timina, akafikiria na imagine, sijui ni nini hapa ndipo nilikuwa nataka, sijui ni nini ilikuwa coincidence. Alipofika tu mahali aliua huyo mwana simba, akapatwa na haja na alipoingia kwenda akakuta ala, kumbe ile simba nilimuua, nyuki walijenga na kuna asali. Sikia verse 9, akatoa asali mikononi mwake akaenda mbele huko akila. Alipokuwa akienenda akawafikiria babaye na mamaye, akawapa nao wakala, lakini hakuwaambia ya kuwa ameitoa hiyo asali katika mzoga wa simba. Okay, sheria ya mnaziri ni asiguzane na mzoga, maana yeye ni mnadhiri. Samsoni aliguzana na mzoga? Aliguza? Okay, kama nyuki walijenga ndani ya mzoga na alikula hiyo nyuki, according to the Bible, si alikula hata nyama ya kitu kimekufa? Maana hiyo simba ilikuwa imekufa, na kwa ajili ya kukula nyuki, huu asali ile ya nyuki, hata nyama za ule mzoga basi alikula, akajichafua. Na ukiendelea na hiyo story itakupeleka mpaka Gaza, wakati alikuwa anawaambia wale watu na vijana kitendawili tega. Hapo ndipo ule usiku alikunywa pombe, iko na hapo chini. Kwa hiyo story si lazima nimalize story zote za Biblia leo, lakini ukienda utajisomea, utasikia hiyo story. Hapa kwenye kitabu cha Wamosi, Amos ama Amosi 2:11 inasema, wewe usije ukampatia mnadhiri pombe. Nina hadithi ya msichana mmoja alienda kutembea kwa kina kijana, naye kijana akachukua akamchanganyishia soda na pombe. Msichana hakujisikia tena. Wadada, muwe na hekima. Ukienda huko wewe tembea, na ukipewa usikie kitu inanukia sio soda, wachana naye. Sio soda, inanuka sio soda, sio siwaambie msichana ako hapo sio mwambie kijana karibu na wewe sio hiyo sio soda, maana imefanywa nini?
Soda imechanganywa.
Imechanganywa. Okay, Amosi. Umefika Amosi 2. Tunasoma mstari wa 11. Inasema usimpatie mnadhiri pombe, nami nikawainua watu miongoni mwa wana wenu wawe manabii, na katika vijana wenu wawe wanadhiri. Je, sivyo hivyo enyi wana wa Israeli, asema Bwana? Hivyo ndivyo anasema, nimewainulia vijana. Mungu ainue vijana wa kanisa hili.
Amen.
Amen.
Haki, tuwe na vijana manabii, tuwe na vijana ambao ni wanadhiri, tuwe na vijana ambao wanaweza kumtetea Mungu. Na anauliza kupitia Amosi, si hivyo ndivyo nilivyotenda Israeli? Hivyo ndivyo Bwana anauliza. Verse 12, lakini Waisraeli mliwapa wanadhiri mvinyo wanywe, mkawaamuru manabii mkisema, msifanye unabii tena. Hivyo ndivyo walifanya. Na hapa pana warning, usimpatie mnadhiri pombe. Lakini hawa Waisraeli waliwapatia wanadhiri pombe wakanywa, na baadaye wakawaonya wakiwaambia wasiutoe unabii. Ilikuwa ni sheria basi ya Mungu, mnadhiri asinyoe nywele yake. Samsoni nywele yake ilinyolewa? Eh? Ati hapana?
Ilinyolewa.
Hey, uliza your neighbor, muangalie sasa, muulize Samsoni nywele yake ilinyolewa? Unajua ukimwongelesha hatalala. Unajua mimi ndio ninawaona. Ninaona wale wako karibu kusema hapana, na ni kweli alinyolewa. Amen.
Amen.
Si Samsoni alinyolewa?
Ilinyolewa.
Ilikuwa basi sheria ya Mungu asinyolewe nywele yake, lakini Samsoni nywele yake ilinyolewa. Amen.
Amen.
Jambo la pili, ilikuwa ni sheria ya Mungu mnadhiri asikunywe pombe.
Samsoni alikunywa pombe huko Timina, na nimekuambia pahali utaenda kusoma usikie walikula na wakakunywa. Amen. Jambo la tatu ilikuwa ni sheria ya Mungu, mnadhiri asikule nyama ya kitu kilichokufa. Samsoni alikula hakukula? Alikula asali kutoka kwa mizoga ya simba, na Biblia inasema hata kuguza wasiguze. Na ndio sababu yule Levite, yule kuhani, yule Mlawi walipopata mtu amegongwa na mikora na ametokwa na damu, hawangeweza kumguza, maana ni kama mzoga na ni kitu najisi mbele za Bwana. Hata kuguza damu ya mtu ama ya kitu ilikuwa mbaya. Kwa hivyo ndio sababu hawakumsaidia yule jamaa, lakini Msamaria mwema alifanya hivyo kwa sababu ya sheria ya kuwa mnadhiri. Amen. Na watu wengine wanasemanga hawa Walawi walikuwa wabaya, huyo Levite ama huyo mnadhiri alikuwa mbaya. Ilikuwa ni sheria ilikuwa imewafunga. Hiyo yote Samsoni alivunja sheria ya mnadhiri. Hesabu 6 mstari wa 5. Hesabu ni Numbers 6 mstari wa 5. Hii ndio ile sheria ya mnadhiri vile vile. Inasema Hesabu 6 mstari wa 5, siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimfikirie kichwani mwake, hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana, atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele za kichwa mwake zikuwe ziwe ndefu, si ndefu, sio ndefu, ziwe ndefu. Yako inasema namna gani? Najua niliambiwa hapana, inasema ziwe ndefu. Alibia. Sio ndefu hizi. Yaani nywele ziwe
Ndefu.
we, si ndefu, siwe ndefu.
Ndefu.
Ukisema ndefu itakuwa kitu kingine. Yaani hizo nywele ziwe kubwa.
Ndefu.
So hiyo ilikuwa ni sheria ya mnaziri, na siku zote ambazo atakuwa amejiweka awe wa Bwana asikaribie hata maiti. Na ndiposa unaona watu wengine wakienda kwao, lakini hiyo ni kitu imepitwa na wakati, wananyoleangwa nywele. Sitaki kusema ni wapi, lakini niliambiwa na nikastuka. Nikaambiwa walienda wakazikana, si unaona amekuja akiwa na ni mama amenyolewa kabisa kulingana na taratibu na mila za kwao, kwa ajili ya maiti wakanyolewa nywele. Na basi ni sheria za kwao. Sheria ya Biblia inasema mnadhiri asinyoe nywele zake. So wale nitaanza kuona wamelea nywele hapa, tutapambana na wao. Wataniambia kama wamekuwa na manabii ama wanadhiri. Mnadhiri tu ndiye ana ruhusa ya kufanya nini? Wacha niwatoe hapo. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 14. We, sasa sio wakati huo. Hebu tuingie kwa wakati wetu. First Corinthians chapter 11 and verse 14. Yako inasema namna gani? Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 14. Tunaongea juu ya mnadhiri ama mnadhiri na nywele ama ya Nazarite. Aha, 11:14 First Corinthians.
Biblia inasema, je, haya maumbile?
Ehe. Je, hao maumbile. Yaani angalia huyo mtu mko naye, kama ni mwanamke ama ni dada. Wacha sorry. Nisitumie mwanamke, nitumie dada. Kama ni dada muangalie. Na kama uko karibu na ndugu muangalie. Muangalie, muangalie kama uko karibu na ndugu. Angalia maumbile yake. Ameumbwa kama wewe? Si mko tofauti? Wanaume kwa wanawake si tuko tofauti? Angalia hiyo maumbile. Haya maumbile, yaani vile wewe na mimi nimeumbwa na Mungu.
Je, haya maumbile
Haya maumbile yenyewe hayawafundishi.
yenyewe hayawafundishi ya kwamba
Yaani siku moja niliona tulienda mahali kaenda kuhubiri injili tukashoka, na tukiwa tumelala, dada moja ambaye alikuwa na roho ya kidugu. Unajua kuna wadugu wanakuangwa na roho ya kike na wanawake wanakuangwa na roho ya kiume. Yaani anataka kulala mahali tumelala. What a shame. Sasa mimi nilikuwa nataka kulala kwa hiyo sofa set, akasema hapo ndio atalala. Tukatandikiwa chini tukalala. But si kulala. Mimi nitaka nione ni nini kutaendelea, lakini zile panya zilituvamia na paka wakidansi.
Sijawahi kuwa na ushirika wa paka na panya, na hakuna mtu anaingilia mwingine, lakini zilikuwa zina dance. Hatukulala, ilitubidi tuamke saa 9 ya usiku tutembee na mguu. True testimony ilifanyika kwangu, na baadaye ndio nikarealize kumbe hii roho ya kiume iko hapa na ni kike ndio inatusumbua hivi. Tukaenda. Hii maumbile peke yake haikufundishi ya kwamba ni vibaya. Ndugu aseme tu nimetembea, tumekuwa usiku, hata nilale kwa kiti, wewe tu lala. Usikubali, mwambie utaenda na usiku. Kwani kukiwa usiku huko unajua toka.
Amen.
Hata kama ni kumkemea kama pepo, mkemee saa hiyo. To. Amen. Wale watu mmeanza inaitwa courtship. Unasikia ati ndugu amekuja kwako, ati kumekuwa usiku, mlikuwa mnapanga nini? Hakuna mimi we wache. Verse 15. Haya maumbile peke yako hayakufundishi. Wacha nikwambie. Rafiki wa mama fulani alitembea naye, mama ameenda ushago, mwenye alikuta huko ni msichana wake. Chenye kilifanyika ni aibu. Siongei, tuko verse 15.
Sijamaliza verse 14.
Haujamaliza?
Je,
Haya maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba mwanaume akiwa na nywele refu si ni aibu kwake?
mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Yaani ni aibu. Angalia ndugu akaliko karibu nawe, mwambie kuwa na nywele ndefu ni aibu. Si mwambie, kwani atadu? Si mwambie ni aibu. Kama uko karibu na ndugu na ako na nywele ndefu, mwambie ni aibu. Mwangalie vibaya. Nimekupatia ruhusa. Umwambie hii ni aibu, wewe unajiwekelea. Okay, verse 15 nasema namna gani?
Verse 15 inasema, lakini mwanamke
Lakini mwanamke, sikia, lakini mwanamke, angalia kama kuna mwanamke karibu na wewe ama dada. Aha, umemwona? Aha, akiwa na nini?
akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake.
Akiwa na nywele ndefu ni fahari. Kisungu inasemanga, husema it is beauty. Ni udhaka.
Semaga it is glory.
Kikamba ne chao.
Kikamba
Mtayo.
ni utayo.
No time. Utayo ni nini?
Glory.
Ni glory. Yaani mwanamke akiwa na nywele ndefu ni, lakini mwanaume ni nini?
Ni aibu.
Aibu. Si mimi nimesema. Na mimi hata ukinipeleka wapi, hata ukinichukia, nitasoma hiyo mstari, hata ukinipeleka kwa jaji, nitasema ni Biblia ilisema ni aibu. Lakini mwanamke akiwa na nywele refu ni,
Ni fahari.
kwani tumeachana? Si uendelee tu.
Ehe, ni fahari kwake kwa sababu amepewa zile nywele ndefu
Huyo mwanamke amepewa hizo nywele mwanamke
ili ziwe badala ya mavazi.
ili ziwe badala ya mavazi. Kwa hivyo nywele ya mwanamke kwa njia nyingine ni mavazi, inafunika kichwa chake, na kichwa chake hakikuumbwa kama ya kichwa ya mwanaume. Hiyo nitahubiri siku nyingine, tuache hiyo, tuache hiyo. Lakini ndugu, kuwa na nywele refu ni aibu. Dada, kuwa na nywele refu hata ikitaka kufika kwa magoti, ikitaka kufika hata kwa viatu, hiyo ni utukufu, ni glory.
Utukufu.
Mnadhiri Kiebrania inamaanisha kujitenga, kujitakaza. Mnadhiri alikuwa mke ama mume ambaye amejitenga ama ameatenga maisha yake ili amtumikie Mungu. Kiebrania, a Nazarite ni mtu ambaye ameyakataa maisha yake na amejitenga aweze kumtumikia Mungu. Na kwa njia nyingine ni kama ameolewa na Mungu. Sawa? Ni kama ameoa. Mtu anaweza kuwa Mungu. Oh, nilikuwa naongojea kumalizia hapo. Bwana asifiwe. Huwezi ukamuoa Mungu, lakini unaweza olewa na yeah.
Na Mungu.
Kwa hivyo mnaziri ni kama mtu amejitenga maisha yake na amejipeana kwa Mungu. Hapa kuna mambo mawili nataka tuelewe. Wazazi wa Hana, yule wa aliitwa Elikana, walipeana Samuel ili maishani mwake yote awe nani?
Samuel amtumikie Mungu, awe Mlawi.
Amtumikia Mungu. Samsoni na Samueli ni vitu mbili tofauti. Samsoni alikuwa mnadhiri wa kumtumikia Mungu Na kuwachunga Waisraeli na kupigania Waisraeli. Samueli anapeanwa maishani mwake wote, akae wapi?
Hekaluni.
Yaani anakaa tu. Lakini akiwa pale katika hali ya kukaa, Mungu akayabadilisha maisha ya Samueli na akawa vile vile mfalme, akawa kuhani mkuu. Bwana asifiwe. Maana amempeana kwa Mungu. Na hapo ndipo tunaulizanga wazazi, ulipomzaa mtoto wako ulimpeana kwa Bwana aombewe maombi ya kumfunika. The umbrella, the covering inaanzanga akiwa mtoto mdogo, unampeana kanisani, si atumike, aombewe akuwe vizuri. Amen. Hata kama ukiwa na miaka 40 na hukupeana, tunaweza kukuombea tena. Ukuja hapa uline up tukuombee covering, maana kuna maombi haukuombewa. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza 1:27 sisomi. Ni Ana anakuja kuripoti kwa Eli, anamwambia nilikuja nikaomba nipewe mtoto huyu, naye Bwana akasikia dua yangu niliyomuomba. 20 anasema kwa sababu hiyo nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko Shilo. Akampeleka mtoto wake akasema, nilimuomba Bwana, lakini saa hii sitaki kurudi naye nyumbani. Maisha yake yote nimempatia Bwana akaweza kumtumikia maisha yote. Amen. Unajua maisha yako yote unafaa uishi kwa Bwana. Haufai kutoka kwa Bwana, uishi kwa Bwana. Samueli aliishi kwa Bwana maisha yake yote mpaka akafa kifo kizuri akiwa kwa Bwana. Kulikuwa na wanadhiri wengi katika Biblia, lakini hawatajwi majina yao. Paulo alisema mwanaume kuwa na nywele refu ni kuaibisha kichwa chake, ila kwa mwanamke ni utukufu, it is glory. Hapo twaona ilikuwa mnadhiri alijitolea kubeba nywele za kichwa yake kwa sababu ya Mungu. Kwa njia ingine alikuwa amefanya harusi na Mungu ama ameolewa na Mungu. Njia ingine, kama ni mwanaume na akiwa na hiyo nywele kubwa, si ilikuwa ni aibu? Imagine umebeba aibu miaka yako yote, unakaa na aibu kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Na hapa Paulo ndipo akakuja akafanya mambo ingine, akasema basi ikiwa jambo hili kwa mwanaume ni aibu, inafaa anyolewe, lakini kwa mwanamke anafaa awe na nywele yake. Amen. Kwa hivyo wale wazee wananyoanga nywele ya wasichana wao ni vibaya. Wacha msichana akae na nywele, ni utukufu. Amen. Kwa wale ambao hawajaolewa ni utukufu kwa nani? Na wale ambao wameolewa ni urembo kwa asimuongee hiyo kwa nguvu.
Bwana. Their husbands. Bwanake.
Mwanamke aliye na nywele nzuri smart ni urembo kwa nani?
Kwa mume wake.
Vizuri, nimefurahia hiyo, maana si vibaya, ni urembo kwa bwana yako. Amen. Wakati wote mama Samsoni alikuwa mjamzito, alionywa asikule kitu kilicho najisi. Mama alijitunza. Bwana asifiwe. Mama alijua huyu mtoto anaenda kumzaa ni mnadhiri, na akaambiwa usikule, usikule, usikule. 13 verse 4 Judges, Waamuzi 13 mstari wa 4. Na hapo ndipo ninamalizia. Tusomewe hiyo Judges chapter 13 verse 4.
Judges 13
13 verse 4 Judges. Inasema namna gani?
verse 4. Biblia inasema hivi, verse 4. Basi
Basi kutoka sasa
sasa jihadhari
Basi sasa basi sasa jihadhari na kuomba.
na kuomba.
Yaani ni kama ombi na kuomba.
Usinywe divai wala kileo,
Wewe mama usinywe divai ama kitu chochote kinaweza kukufanya ulewe
wala usile kitu kilicho najisi.
ama ukule kitu kilicho najisi.
Hiyo ndiyo maonyo. Bibi ya Manoa alionywa, mama Samsoni alionywa, aliambiwa maana ujauzito ambaye umemubeba huyo ni mwamuzi, na hii ndiyo sheria, maana atakuwa mnadhiri kutoka tumboni mwa mama yake. Na wewe mama chunga. Amen. Sasa nikiingia upande huo mama atanipiga, waniambie unajua namna gani. Lakini wacheni niwaambie wa mama, wacheni kukula pilipili sana wakati huo. Wengine wanasema mimi nataka tu nisimame pale nyama zinachomwa, na anakula na anashiba, na ni harufu tu ya nyama amekula. Maybe chenye amebeba kina roho ya unyama ndani yake, yaani ya kupenda nyama. Amen. Nyamazeni, wacha mimi niongee na niseme haleluya. Samsoni kabla hajazaliwa mama yake aliandaliwa. Bwana asifiwe sana. Ndio kitu kizuri kizaliwe ndani yako. Ni lazima uandaliwe na wachungaji, uandaliwe na manabii, uandaliwe na watumishi wa Mungu walio ndani ya nyumba ya Mungu. Ndio kitu kizuri kizaliwe, na ni lazima na wewe ukichunge. Amen. Aliambiwa jihadhari, take note, warning, jihadhari, usikule, usikunywe, usiguze. Usikule, usikunywe na usiguze. Amen. Maana hizo vitu ukifanya hivyo unajichafua. Amen. Nimewatokesha eh? Si nimemaliza kuhubiri? Nimemaliza. Hiyo ndio masharti ya mnadhiri. Samsoni alinyolewa nywele na aliambiwa asinyolewe. Samsoni aligusa misoga na mama yake aliambiwa hata yeye asiguze, maana Samsoni na mama yake walikuwa wameshikana. Sitaki kudipu hiyo. Na hiyo ndio sababu aliambiwa asifanye nini? Asiguze. Na baadaye Samsoni alikunywa hata mvinyo, na hiyo yote ikafanya utumishi wa Samsoni uchafuke. Na finally akaomba maombi ya backslider, mara hii tu moja, Bwana unikumbuke. Na Biblia inasema hapo chini nywele zake zilikuwa zimeanza kumea. Akaambia Bwana, mara hii moja tu unikumbuke. Kama ni mimi Samsoni, ningemwambia mara hii Bwana unisamehe na unikumbuke. Lakini alimwambia Mungu, mara hii tu moja unikumbuke, nijilipisie kizazi kwa hawa maadui zangu. Bwana asifiwe sana. Mimi siombangi mara hii moja. Bwana, ninaombanga kila siku unisaidie. Not this only time. Si wakati huu peke yake, kila siku nataka unisaidie. Kwa hivyo kwa makosa matatu basi tukamkosa Samsoni, mtu aliyekuwa shujaa. Kwa makosa haya tatu, Samsoni akatoka katika kiwango cha kuwa mnadhiri na akawa mfungwa, na akafungwa kule Gaza, na alikuwa anafanya kazi gani?
Kusiaga.
Kusiaga ngano. Imagine kutoka from a king kwenda kule kusaga ngano ya Wafilisiti na kuanza kuwatumbuiza.
Ako entertain.
Sasa amekuwa entertainer badala ya kufanya kazi ya mnadhiri. Ningeliomba tusimame tuombe, tumwambie Bwana, kama kuna sheria nimevunja, ni leo ninazitubu hizo dhambi za kuvunja sheria ya neno lako. Samsoni zote tatu alivunja, na Amosi anatuambia, na nyinyi wazazi, na nyinyi ambaye mliyeitwa na Bwana, msipewe mvinyo wala msisuiliwe kutoa unabii. Kama ni unabii, toeni kabisa. Amen. Na Mungu anaambia Waisraeli, niliwatoa watoto wenu wawe wanadhiri, na nyinyi mkawapea kileo na mkawazuia. Leo kwa jina la Yesu Kristo tunaomba ndani ya nyumba ya Mungu, hakuna kitu kitazuia yoyote aliye hapa kwenda na kupanuka kulingana na mwito ambao Mungu amemuita naye. Tunataka kila moja katika ule mwito Mungu amemuita, huyo ndugu ama huyo dada apenye na aendelee katika ule mwito na ile sababu Mungu alimuitia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
Baba, katika jina la Yesu Mtakatifu.
imani huja baada ya kusikia na kusikia neno lako.
Leo Mfalme mwema na Mungu wangu, nimelinena neno lako juu ya wapendwa hawa, nimewajulisha mapenzi yako, nimewajulisha juu ya kuwa mnadhiri. Leo Mfalme Mungu wangu na Baba yangu, wengi tumetoka kwenye kiwango kile na wengine tumeanguka katika viwango vile, na baada ya kuweka viwapo za aina nyingi, baada ya kuweka nadhiri kwa muda ulio tofauti, leo tumerudi magotini pako kama Wakristo Jehova, na kama wanao Mungu wangu, tunaomba ukaturejeshe, tunaomba ukatuinue mahali tumepotoshwa na mahali tumepotoka, wewe ndio uwezaye kuturejesha. Tunajipeana mikononi mwako, tunakuja kwako tena Jehova, tukitubu dhambi hii ya kutoelewa, tukitubu dhambi hii ya kutosikiza mawaidha na maono yako. E Jehova Mungu ukatusaidie. E Jehova Bwana ukatushikilie. Tunaomba Mungu wa Israeli, uwepo wako ukatembee na sisi, na kama uwepo wako kuna jambo umeuzuilia, hilo jambo tunalikataa, hilo jambo tumelidharau, na hilo jambo tunatubu mbele zako, maana wewe ndio tumekutendea haya. Na sasa Jehova Mungu ukaokoe roho zetu, kainue mioyo yetu, nasi tutakutumikia siku za maisha yetu yote. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Bwana wa majeshi akawabariki, akawatende mema.